Taarifa kubwa jioni hii kutoka nchini Venezuela, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ameamuru jeshi la polisi kushika doria nchini kote. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ameamuru jeshi la polisi kushika doria kote nchini humo kuanzia leo hii Jumatano. Hayo yamearifiwa katika wakati shindikizo linaloongezeka dhidi yake kufuatia matokeo ya uchaguzi yanayopingwa na upande wa upinzani. Amri ametoa usiku wa kuamkia leo hii baada ya kushuhudiwa siku mbili za maandamano ya umma kupinga ushindi wake katika uchaguzi wa urais uliofanyika siku ya Jumapili. Makabiliano kati ya maelfu ya waandamanaji pamoja na polisi yamesababisha vifo vya watu 6 na wengine zaidi ya 700 wamekamatwa. Mwanasheria mkuu wa nchi hiyo amesema wale waliokamatwa walifanya vurugu na kuvishambulia vituo vya polisi, ofisi ya tume ya uchaguzi katika serikali za mji mkuu pamoja na hospitali wamefanya hivyo. Maduro ametangazwa mshindi wa uchaguzi wa Jumapili kwa asilimia 51.2 ya kura, lakini upinzani umesema kwamba matokeo hayo yamejaa udanganyifu na kwamba mgombea wao ndiye ni mshindi kwa sababu amepata idadi kubwa ya kura hizo. Kule Korea Kaskazini tunaambiwa nchi hiyo imeendelea kukumbwa na maafa makubwa ya mafuriko. Zaidi ya nyumba takribani 4,000 na maelfu ya ekari za mashamba zimevurugika na vimekumbwa na maji nchini Korea Kaskazini kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko ya kutisha. Hayo yametangazwa na shirika la habari la nchi hiyo usiku wa kuamkia leo hii. Shirika hilo limeripoti kwamba mji wa Sijuili pamoja na kaunti ya Uiji iliyo karibu na mpaka wa China ndiyo maeneo yaliyoathiriwa zaidi na janga hilo. Ekari 7,400 pamoja na majengo ya umma pamoja na barabara zimefunikwa kwa maji. Maafa hayo yalipelekea kuitishwa kikao cha ngazi ya juu, anakuambia chama tawala katika nchi hiyo cha kikomunisti mapema wiki hii chini ya kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un wameelezea kufadhaishwa na uharibifu uliotokea na kutoa mwito kwa kufanyika jitihada za haraka kurejesha hali ya kawaida kwenye maeneo yaliyoathirika. Kiongozi huyo alikwisha litembelea eneo hilo mwenyewe na maafa hayo siku ya jana. Na tunaambiwa kwamba maafisa katika nchi ya Ukraini wanasema Urusi imefanya mashambulizi ya drone katika mji mkuu wa nchi hiyo Kiev. Urusi imefanya mashambulizi ya kushtukiza ya kutumia droni kwenye mji mkuu wa Ukraine Kiev na maeneo jirani usiku wa kuamkia leo hii. Taarifa hizo zimetolewa na uongozi wa jeshi la Ukraine kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Kiongozi wa kamandi ya kijeshi ya mji wa Sivo Posta amesema kifumo. Kiongozi wa kamandi ya kijeshi katika mji mkuu wa Kiev amesema mifumo ya ulinzi wa anga ilifanya kazi ya kuzidungua droni juu ya anga la mji huo. Mashuhuda waliozungumza na shirika la habari la Reuters wamesema kwamba walisikia milio inayoaminika kuwa ni ya makombora ya mifumo ya ulinzi wa anga yanayotumika kudungua droni au ndege za adui. Eneo kubwa la mji huo mkuu lilikuwa ni chini ya hali ya tahadhari ya kutokea mashambulizi anga tangu saa 2 usiku siku ya jana. Kule Liberia tunaambiwa kwamba Liberia imemfukuza kazi gavana wa benki kuu. Gavana wa benki kuu ya Liberia amefukuzwa kazi baada ya ukaguzi uliofanyika kuonyesha itilafu za mahesabu katika utoaji mikopo kwa serikali na matumizi ambayo hayakuidhinishwa. Waziri wa mawasiliano wa Liberia pamoja na msemaji wa benki kuu katika nchi hiyo wamesema kwamba gavana ameondolewa kazini mara moja baada ya kutoa ripoti ya ukaguzi iliyochunguza hesabu za mwaka wa 2018 mpaka 2023. Ukaguzi huo ulianzishwa kwa amri ya rais wa nchi hiyo aliyeingia madarakani mnamo mwezi Januari. Umebaini dosari kwenye chombo hicho kinachosimamia sera za uchumi wa taifa ikiwamo mkopo wa dola milioni 80 uliotolewa kwa serikali kinyume cha utaratibu. Kasoro nyingine ni utoaji wa kandarasi pamoja na matumizi ya fedha ambazo hazikuidhinishwa kisheria. Liberia ni mojawapo ya nchi zenye viwango vya chini vya uzazi katika matumizi ya fedha na umma na mapambano dhidi ya ufisadi. Nchini Marekani tunaambiwa kwamba Kamala Harris anakaribia kumchagua mgombea mwenza na hawa ndio wanaozingatiwa zaidi. Kamala Harris ataanza ziara ya Marekani na mgombea mwenza wake mpya wiki ijayo, kuashiria kwamba kuna uwezekano amesalia na siku chache tu kabla ya kutangaza chaguo lake.
Idadi kubwa ya wagombea katika nafasi ya makamu wa rais wa chama cha Demokrati imepunguzwa hadi kundi la watu watano kulingana na CBS, mshirika wa BBC wa Marekani. Josh, gavana huyu mwenye mvuto na mashuhuri anaweza kumsaidia Bi Harris katika jimbo la Pennsylvania, jimbo ambalo ni lazima wa demokrasia walishinde. Bwana Josh mwenye umri wa miaka 51 ameidhinishwa na watu mashuhuri tangu achaguliwe mwaka wa 2022 na ameingia kwenye chama cha Democrat katika jimbo ambalo lilimuunga mkono Trump katika uchaguzi wa mwaka 2016. Alinasa vichwa vya habari vya kimataifa baada ya kufanya kazi haraka kujenga upya daraja lililoporomoka kwenye barabara kuu ya Philadelphia mwaka jana. Ukarabati huo wa haraka ulisifiwa na wengi kama ni njia bora ya kuidhinishwa uwezo wake. Mwingine ni Mark Kelly, seneta wa Arizona. Seneta huyo wa jimbo muhimu la kuamua mshindi ana wasifu wa kuvutia ambao unaweza kuwavutia wapiga kura wa pande zote mbili. Rubani wa zamani wa jeshi la wanamaji na mwanaanga wa NASA amewahi kuwa na misheni kwa siku zaidi ya 50 angani kwenye misheni nyingi. Lakini Bwana Kelly mwenye umri wa miaka 60 ni mpya zaidi kuhudumu Washington. Aliapishwa rasmi mnamo Disemba mwaka wa 2020. Mkewe ni Bigari ambaye alipigwa risasi kichwani 2011 huko Arizona alipokuwa akihudumu katika baraza la wawakilishi. Bibi huyo tangu wakati huo amekuwa ni mmoja wa sauti zinazoongoza juu ya sheria za usalama wa bunduki, na hadithi ya kibinafsi ya wanandoa hao inaweza kuwagusa wapiga kura. Mwingine ni Andy, gavana wa Kentucky. Gavana wa Demokrati amekuwa karibu na Bi Harris kwa muda mrefu. Gavana huyo mwenye umri wa miaka 46 ameweza kujitengenezea maisha yenye mafanikio kama mwanademokrasia katika jimbo ambalo Donald Trump alishinda kwa pointi 20 katika uchaguzi uliopita. Ni sifa ya kuvutia ambayo inaweza kufanya tiketi ya demokrasia kuwa nzuri zaidi. Mwingine ni Tim Walz. Bwana Walz ni kiongozi aliyejaribiwa katika vita ambaye alihudumu kwa miaka 12 katika Congress kabla ya kuwa gavana mnamo mwaka wa 2018 na amepata mnato wa kitaifa kwa kuwataja Donald Trump pamoja na DJ Vance kama ni watu wa ajabu. Maneno hayo yalishindikana na wanademokrasia kadhaa akiwemo Bi Harris. Yeye ni mtu wa ajabu, Bwana Walz alisema kuhusu Trump wakati wa hafla ya kuchangisha pesa siku ya Jumatatu. Peter, huyu ni waziri wa uchukuzi, kampeni kwa ikulu ya White House, anakuambia haitakuwa jambo geni kwa Bwana Peter. Kama meya wa South Bend, Indiana, alikuwa ni kipenzi cha kushangaza cha wapiga kura huria katika kampeni yake ya mwaka wa 2020 iliyoshindwa. Tangu wakati huo amehudumu kama katibu wa uchukuzi na shirikisho na amekuwa ni mmoja wa watu bora kwa mawasiliano ya ikulu ya White House. Ustadi wake katika mahojiano na mbele ya umati umekuwa ukionyeshwa kikamilifu katika wiki za hivi karibuni, huku Bi Harris akikaribia kumtaja mgombea mwenza.